Kisha wakati zamu yangu ilipofika baba kuongea na mimi, akaniita. Alikuwa amevaa taji lake Yesu Kristo. Kwa mara ya kwanza nilimuona amevaa taji la utukufu, limejaa dhahabu nyingi, almasi, mawe ya vitu vya thamani vingi. Na alikuwa amekaa kwenye kiti cha enzi na vazi lake lilikuwa leo alikuwa hajavaa ile vazi la kawaida, bali vazi lake lilikuwa limetanda hekalu zima, kiasi kwamba hata mimi mwenyewe nilikuwa nimekanyaga vazi lake. Unaweza ukaniuliza inawezekana vipi? Ukienda kusoma kitabu cha Isaya, Isaya aliona kitu kama hiki nilichokiona. Then akaniambia nimekuita, akaniambia njoo mbele. Then nikasogea mbele, aliniambia sogea mbele, nikasogea mbele, kanamsogelea. Then nilipofika mahali akaniambia nimekuita kwa sababu nataka uiombee dunia. Maneno yake alikuwa machache sana. Alitabasamu akaniambia nimekuita kwa sababu nataka uiombee dunia. Akaniambia naachia uamsho wa mwisho duniani kwa sababu ya upendo wangu kwa wanadamu. Muda umefika na muda umeshaisha na mimi narejea hivi karibuni. Hiyo ilikuwa tarehe 8 mwana wa Mungu mwezi wa 5 2020. Ninaongelea mwaka huu, almost mwezi mmoja uliopita au wiki kadhaa zilizopita. Na nilikuwepo pale, akaniambia ombea dunia. Niliitwa ili aniambie niombee dunia. Akaniambia kwa sababu ya upendo wangu kwa wanadamu ninaachilia uamsho wa mwisho. Nikiongelea mwisho, Yesu alikuwa atania, alikuwa anamaanisha uamsho wa mwisho kabisa, kwa sababu anawapenda wanadamu na wanadamu wengi bado hawajamrejea yeye. Kwa hiyo kwa sababu anatupenda ameachilia uamsho wa mwisho. Na mtu mmoja anaweza kusema uamsho ni nini? Uamsho ni a revival kwa lugha ya Kiingereza. Ni jinsi Mungu anavyotaka kuachilia uweza wake na nguvu zake kujidhihirisha duniani kwa wanadamu ili avune au aokoe maisha ya watu wengi. So anaachilia hiyo kitu, sijui itachukua muda gani, sifahamu, hakuniambia muda, ila akasema ombea dunia, ombea mataifa yote. Kisha akanipulizia pumzi yake. Alipuliza pumzi. Alipopuliza vile, ile pumzi ilikuja ndani yangu. Ilivyokuja ile pumzi ndani yangu, siwezi kueleza, ila naweza nikasema kwamba kwa mara ya kwanza nilijua maana ya upendo. Narudia tena, kwa mara ya kwanza nilifahamu maana ya upendo. Upendo ni nini? Ndani yangu nilihisi kumpenda mwanadamu ambaye simjui, sijawahi kukutana naye. Nilihisi kumpenda kila mtu. Nili experience maana ya upendo wa Mungu kwa muda, kwa sekunde chache au kwa dakika, kwa sekunde chache niseme. Nilihisi upendo wa ajabu. Yaani kwamba mwana wa Mungu naye nitazama, ni kwamba nilihisi kumpenda mwizi lakini si kuchukia wizi. Yaani kwamba Yesu, nili experience how he loves us, anavyotupenda. Yesu achukii mtu, anachukia dhambi tunazozitenda. Nilimuelewa kiundani, yani ni kama vile aliruhusu sehemu ya upendo wake na huruma zake ndani yangu kwa kunipulizia ile pumzi. Nikaanguka chini nikalia sana. Niliomboleza pale, sio kwa kuomboleza kama nina maumivu, bali nililia kwa sababu nilijua jinsi gani Bwana anavyotupenda na sisi wanadamu hatufahamu kwamba Bwana anatupenda. Upendo wake ni wa ajabu sana, upendo wake hauwezi kuelezeka. Naweza nikajaribu maneno yote ya kidunia lakini hautonielewa, naamini kabisa, au hautopata ile picha kamili. Ila fahamu ya kwamba Yesu anampenda kila mtu. Narudia tena, Muislamu, Muhindi, Mchina, Mzungu, Mwafrika ambaye anafanya ushoga, mwizi, gaidi, kila mtu Yesu anampenda, ila anachukia matendo ya uovu tunayoyatenda wanadamu. So nikaambiwa niombee dunia. Ilikuwa ni maneno machache tu, ombea dunia kwa sababu uamsho unaachiliwa. Sasa siku chache mbeleni, maono yale yalikatika, nikarejea katika hali yangu. Nilikuwa kanisani, nililia sana. Waliokopo kanisani ni mashahidi, watoto wangu. Nililia sana, nikawaeleza nilichokiona, tukakaa chini kabisa, niwaambia kaeni chini, maana maombi tulibidi tusitishe. Nieleze kwamba Yesu anarejea. Aliniambia anarudi, na anarudi hivi karibuni. Anarudi kuchukua kanisa ambalo halina madoa wala mawaa. Anarudi sio kwa watu ambao Walikuwa wanambipu, bali watu ambao walikuwa full time katika uwepo wa Mungu na katika ushirika na Mungu. Arudi kwa ajili ya watu ambao walikuwa wanamjaribu, anakuja kwa watu ambao walikuwa committed na yeye. Kristo anarudi. Nimemwona amekaa kwenye kiti cha enzi. Roho wa Mungu akaniambia, ile taji uliloliona hakukuvalia wewe au kwa ajili ya kile kikao. Maana lile taji ni kwamba yuko tayari. The moment Yesu akasimama kwenye kile kiti cha enzi, ujue kabisa mwana wa Mungu ya kwamba siku imewadia na imefika, na siku ndio hiyo. Na siku mbele kidogo, siku tarehe 14 mwezi huo wa 5, wakati usiku niko kwenye maombi, nalimuona malaika mmoja usiku. Sasa ilikuwa mida kama saa 8 au saa 9, nalimuona malaika akitoka kutoka mbinguni, mbingu ikafunguka. Yule malaika alikuwa ni mkubwa sana, giant, an archangel, malaika mkuu. Alikuwa ana mfuko au niseme begi ambalo limetengenezwa na nguo. Sijui kama mtu atanielewa. Yaani begi lake lilikuwa limetengenezwa na nguo na kitambaa. Bwana Jacktan, nadhani unanielewa. Kwa kama mfuko ulioshonwa nguo. Ule mfuko ndani yake ulikuwa una vikaratasi vimenyongorotwa hivi, vikaratasi. Yaani kama karatasi inyongorote hivi, alafu iwe na kama uzi au kamba, lakini ilikuwa ni ngozi. Alafu alikuwa anapita duniani kote usiku ule tarehe 14 kuamkia tarehe 15, akiwa anarusha, yani akija alikuwa akija kama kwenye nyumba hii anarusha. Na alikuwa anarusha kwenye nyumba za watu wa Mungu au wana wa Mungu wote duniani. Alizunguka dunia ndani ya sekunde 60 au dakika moja. Mtu mmoja ataniuliza, ulijuaje prophet? Wakati maono yale anaanza kumuona yule malaika na anakatika, ilikuwa ni dakika moja tu ya kidunia.
Okay.
Aliizunguka dunia Bwana Jacktan dakika moja, kila bara, kila nchi, kila kitongoji, kila mji, kila eneo, akiwa anasambaza hivyo kwa hizo jumbe ni zite message. Alikuwa ni messenger angel au malaika wa ujumbe kama Gabriel alivyo. Jina la ule malaika sidhani kama ni hekima kutaja Bwana Jacktan, sidhani
Sawa.
Ila nitaweka, ila sio Gabriel, ana jina lake kabisa na nilimfahamu. Siku ile pia nilichukuliwa katika ulimwengu wa roho nikapelekwa mpaka mbinguni, nikakutana na Elia na mtu mmoja anaitwa Enoko. Kama umesoma Biblia yako katika kitabu cha Mwanzo kuna mtu anaitwa Enoko. Biblia inasema Enoko alitembea na Mungu na Enoko alinyakuliwa na Bwana na hakuonekana tena duniani. Watu wawili ambao hawajawahi kufa duniani ambao mimi nimekutana nao ni Enoko na Elia. Nimewaona kwa uso wangu mawili, ni wazee wawili, na nikazungumza nao na nilikuwepo uweponi mwa Bwana na nikamwabudu Mungu siku leo, usiku ule. So kwa kifupi ni nini? Point yangu ni kwamba Yesu Kristo ni kweli, ulimwengu wa roho ni wa halisi. Kuna mambo mengi ambayo hatujaweza kuongea kwa sababu ya muda, ni mambo mengi, lakini nataka nimtie moyo mtu mmoja ambaye yuko Mkristo au hata sio Mkristo. Yesu anakupenda na amenituma nikwambie kwamba acha uovu, mrejee Yesu. Biblia inasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekeza mbele zangu, wataacha njia zao zisizofaa, watasali na kutubu maovu yao, mimi Mungu nitashuka kutoka mbinguni na kuiponya nchi yao. Yuko tayari kutusaidia na kutuokoa. Narudia tena, mimi ni kijana mdogo, sifaidiki chochote kuja kukwambia maneno, bali roho yako na nafsi yako ndio inayofaidika. Ninakukaribisha nyumbani kwa Mungu, ninakukaribisha uweponi kwa Mungu. Mshike Yesu. Ulimwengu wa roho uko kweli, malaika ni kweli, mashetani na mapepo. Hatujaongelea mambo mengi. Lucifer nimemuona zaidi ya mara 30, sura kwa uso, uso kwa uso. Mambo ni mengi. Kuzimu hiyo, kwenda kuzimu huko imefika point mpaka ni kitu cha kawaida sana kushuka kuzimu na malaika wa Bwana kupanda angani na nini. Kuna muda fulani nilikaliwa kikao na wazee wa Tanzania, ilikuwa nadhani mwezi wa 3 au mwezi wa 2 kama sijakosea, au wa kwanza mwaka huu. Nilikaliwa na wachawi 25 vigogo wa Tanzania. Ningeweza kutaja baadhi ya majina, lakini kwa sababu tu ya hekima sitofanya hivyo. Ila walikuwepo na nimeona, nikakutana na mmoja ambaye yuko very famous, anajulikana sana, watu wanamjua sana, tangia watoto wadogo wanamjua, na ni mchawi mzuri sana.
Nimekutana naye, walinikalia kikao, wanisomea albadili, lakini kwa neema ya Mungu au kwa uwezo wa Mungu hawakuweza, bado niko hai. Lucifer alitoa dau duniani kwamba mkiweza kumua huyu kijana, narudia tena, wananijua katika ulimwengu wale wanaelewa. Kwa sitopindisha, iko very open and very straight. Ataweza kumua huyu kijana, ilikuwa tarehe 1 mwezi huu, I mean mwaka huu, tarehe 1 ya mwezi wa kwanza mwaka huu 2020, lakini sikufa. Yesu Kristo alishuka. Sijaongelea hiyo, siku nyingine tukipata neema ya Mungu nitakwambia jinsi Yesu alitoka mbinguni akashuka. Kwa hiyo sitoiongelea leo, lakini nataka nikutie moyo nikwambie kwamba sio story. Mbingu ni kweli, nimeona mbingu, nimeingia mbinguni, nimekiona kitabu cha enzi, cha uzima. Ni mambo mengi nimeona, nimepelekwa mashariki, magharibi, kusini na kaskazini mwa mbinguni. Nimeona the great river, mto mkubwa ulioko mbinguni, kuna mto mbinguni. Nimeona mahali ambapo kuna hazina za mbinguni, hazina yani utajiri wa mbinguni. Nimeona mahali ambapo watu wanakusanyika kumwabudu Yesu. Nimeona mashamba ya mbinguni. Mbinguni kuna mashamba, kama ulikuwa hujui shamba lipo. Ukiangalia katika kitabu chako cha Zaburi wanasema walikula chakula cha malaika. So angels wanakula. Nimeona malaika wa kike, nimekutana nao na majina yao ninayo. Ni vitu vingi mwana wa Mungu. Kuna malaika wanawake. Narudia tena, kuna malaika wanawake, kuna malaika wana ngozi ya Kiafrika. So mambo ni mengi, lakini kwa kifupi point yangu ni nini? Yesu Kristo anakupenda. Bwana Yesu anarejea. Okoka, mpe Yesu maisha yako, mpe Yesu maisha yako, na utakuja kuona maisha yako yakibadilika kwa namna ambayo Mungu anataka, na utafika mbali sana, na pia hautaonewa na wachawi. Level za wachawi, majini, level za kitoto sana. They are bigger spirits than that. Kuna spirits kama kina Samiaza ambayo watu hawazijui, ambazo ziko halisi na zinaishi, ziko sawa. Lakini kwa kifupi naomba nitamke neno la baraka na nimwombe Bwana Jacktan, kama ukiniruhusu mtu nimuongoze mtu sala ya toba, itakuwa ndo nadhani la msingi.
Sawa.
Ndio.
Kabla ya hapo mtumishi, pengine utueleze tu katika safari yako yote hiyo na maono ambayo umepewa huko na kuweza kuyashuhudia, pengine kuna maonyo yoyote ambayo uweza kupewa maonyo kwa ajili ya wanadamu na kwa ajili ya huyu ambaye anakutazama anakusikiliza?
Ilikuwa mwishoni mwa mwezi wa 4, na wakati kulikuwa kuna malaika anaitwa Rafael. Yule malaika alinipa access siku moja, tulikuwa tunafanya maombi, then kwa sababu alikaa na mimi kama mwezi mzima pamoja na watoto wangu wa kiroho kanisani, ni vigumu tena kueleza hiyo, ila ilikuwa hivyo. Alafu wakati siku anataka kuondoka anarudi mbinguni, akaniambia anarudi. Alikaa siku 30 malaika Rafael pamoja na si hapa Dar es Salaam. Kuna maono mengine Bwana Jacktan, nakwambia ni mengi ambayo nilichukuliwa nikaanza kuona jinsi nyota au watu wanavyoibiwa nyota, na kuna roho inaitwa, lakini tulisema tutaji majina, ila kuna roho niliiona nikaenda. Kuna mwanamke ambaye, kuna pepo au mwanamke ambaye amefungwa na Mungu. Narudi kwenye pointi yako maonyo, lakini ngoja tu niongelee kidogo. Amefungwa na Mungu, na yule mwanamke amefungwa na Mungu mahali mbali sana kwenye huko sayarini, siwezi kueleza. Yuko peke yake, yuko peke yake, amekaa kwenye kiti na kiti kile kinaelea angani, alafu yupo gizani, amefungwa minyororo, na ile minyororo imeambatana na nyota, imeshikamana na nyota. Na nyota hizi sio nyota ambazo Mungu ameziumba. Nikamuuliza malaika Rafael, hii ni nini? Akaniambia huyu mwanamke anaitwa fulani, sitomtaja, lakini huyu ni malkia au malaika aliyoasi na jina lake ni fulani, na huyu mwanamke anazaa nyota. Yaani kwamba anazaa nyota. Kuna nyota ambazo hazijatoka kwa Mungu. Kumbuka shetani au ufalme wa giza unakopi alichokifanya Mungu. So kuna mwanamke ambaye amefungwa, ambaye ni mtu mmoja, ni mtu mzito sana kwenye ufalme wa Mungu. Unahitaji kufahamu kitu kingine kwa watu ambao hawajui. Lucifer ambaye mnamuita shetani hana nguvu. Kuna malaika ambao alishuka naye ndo wenye nguvu za kutosha kuliko yeye. Yeye ana akili nyingi ila hana nguvu.
Kinachomfanya yeye awe shetani ibilisi ni kwamba amepewa uwezo au amepewa mamlaka na Mungu. Lucifer asingekuwa Lucifer bila Mungu. So mtu asije akadanganyika, kuna roho ambazo zina uwezo mkubwa sana kuliko Lucifer, mara hata 100 au mara 50 zaidi ya yeye. Kuna spirits za hatari ambazo zilishuka na Lucifer. Kuna malaika mmoja aliyoasi anaitwa Azazel, hayupo duniani, amefungwa mahali panaitwa Dudael na Mungu. Huyo malaika akija kuachiwa duniani, hii dunia isijui itakuwaje, na Mungu amemfunga na hata kuja kumfungulia yule jamaa. So kuna roho nyingi, lakini kwa kifupi maonyo yalikuwaje sasa? Nilichukuliwa nikapelekwa mbinguni, ndio siku hiyo ambayo nilipelekwa magharibi, mashariki, kusini, kaskazini mwa mbinguni, nikaona vitu vingi mbinguni. Lakini wakati natoka mbinguni sasa natembea naelekea getini mwana Mungu, Jacktan. Kukatolewa inaitwa announcement, tangazo. Nalisikia tangazo mbinguni likaniambia, nikaambiwa na Mungu, nenda kawaambie watu wangu waifanye kazi yangu, kutakuwa hakuna excuse. Excuse sijui kwa Kiswahili nini, hamna sababu, kutakuwa hakuna sababu, yani kwamba there shall be no excuses. Hamna mtu atakayekuja kumwambia Mungu, mimi nilikuwa mtoto mdogo, mimi nilikuwa sina uwezo, mimi nilikuwa naumwa, mimi nilikuwa nimechoka. Ye aliniambia nenda kawaambie waifanye kazi yangu, sitosikiliza sababu ya mtu yoyote. So kwa wale ambao wanafanya kazi ya Mungu sasa, watumishi, watu wa Mungu, wachungaji nini, fanyeni kazi kwa umakini sana na kwa ufasaha sana. Mbali na hiyo, nimeshawahi kuchukuliwa mimi hapa, ilikuwa mwezi kama sijakosea wa tano mwanzoni, nilichukuliwa nikapelekwa kuzimu ya moto ambayo mnaita kuzimu. Kuzimu imegawanyika sehemu nyingi, sasa ile ya moto inaitwa kwa Kiingereza inaitwa hell, H-E-L-L. Nimeona moto, nimeona jinsi watu wanavyoteseka motoni, ile hukumu ya Mungu ya kwanza. Nimeiona kuzimu ya moto na watu wanaungua moto, na watu wanateseka, watu wanaliwa funza. Ndio maana Bwana Jacktan, nadhani mimi na wewe tunatakiwa tuje tukae kama siku wiki nzima tuongee, maana ni mengi. Mambo ni mengi. Yaani nikianza kuongea tu hapa nimekupa brush brush, ila ni mengi sana. Nimeona vitu vingi ambavyo mwanadamu. Bwana Jacktan, naomba nimalize na hili ili nimshangaze binadamu anayeniangalia kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Nimeshawahi kuchukuliwa nikaingia ndani ya mwezi.
Ndani ya mwezi.
Ile mwezi unaoona usiku, mwezi. Ndani ya ule mwezi kuna viumbe ambao wanazaliana, mapepo yanazaliana. Nikaambiwa hivi viumbe unavyo, sio hata mapepo, yani ni monsters kwa Kiingereza, madude, viumbe ambavyo huwezi ukasema huyu ni, yani una jina la kumpa, ambao wanazaliana. Na kwa nini wanazaliana kwenye mwezi? Kwa sababu kuna ubaridi. Yani condition ya mwezi inaruhusu wao kuzaliana kule. Wako wengi ndani ya mwezi. Ukienda kufunguliwa macho yako ya kiroho utakuta viumbe wa ajabu sana.
Sawa mtumishi wa Mungu, mimi nikushukuru sana, lakini kuna watu ambao wamefuatilia, wametazama, hawataamini ama hawajaamini na wanahisi pengine ni story tu ama simulizi ambayo imetungwa. Watu kama hao una kitu gani cha kuwashauri?
Yesu Kristo ambaye alikuja kwa mfumo wa kibinadamu akaishi pamoja na wanadamu, ambaye ni Mungu katika mwili. Wayahudi ambao yani nchi yake wenyewe Wayahudi wamemkataaga Yesu, wanasemaga hajawahi kuja, anakuja bado. Yani ukienda the Jews, our Jews, Wayahudi wanamsubiriaga Yesu anakuja, wakati alishakuja walimkataa. Kwa kama Yesu alikataliwa, Bwana Jacktan, mimi nadhani mimi ni nani? Ila mimi nataka tu nimwambie mtu, ipi bora? Amini, afu thubutu, okoka, mpe Yesu maisha. Maana mimi sitaki chochote. Mimi siombi hela, sitaki chochote. Mimi nakwambia tu okoka. Yaani mwisho neno langu la mwisho ni moja tu, Bwana Jacktan. Mtu ampe Yesu maisha yake kiukamilifu. Na yule ambaye ameokokaga alafu bado mguu mmoja ndani nje, naomba afanye maamuzi. Biblia inasema ni heri uingie mbinguni na mkono mmoja kuliko miwili utupe wapi? Motoni. Au uingie na jicho moja.
Kuliko mawili afu ukatupwe motoni. Ni heri, Biblia inasema muogope anaweza kuua nafsi, roho na mwili kuliko anaweza kuua tu mwili. Eh? So point yangu ni nini? Ya kwamba kama Yesu alikataliwa, hata mimi naweza, mimi tena kupingwa ni kitu cha kawaida sana. Huyo wanayemuita Yohana nani? Yohana Mbatizaji, baada ya kubatiza wana wa Israeli, taifa la Israeli, alikatwa kichwa. Mtume Paulo alikatwa kichwa. Isaya mnayemsoma kwenye Biblia alitawanyishwa vipande viwili. Kifo chake alikatwa vipande viwili, yani upande huu ukaenda ukakatwa huku, Isaya mnayemjua nyie. So hiyo ni vitu vya Stefano alipigwa mawe. Lakini mwisho wa siku injili itaendelea kuwa injili na itatangazwa. Point yangu ni nini? Yesu Kristo bado atabaki kuwa mfalme. Na nikipigwa mimi na kukataliwa mimi, atamuinua mwingine. Mimi nadhani ipi bora, ndio nilikuwa nasema heri uokoke na uthubutu, umpe Yesu maisha yako, ukija kufa au akirejea usalimike, au ukatae afu uje kukutana naye. Ipi bora? Mimi nadhani bora ujitoe tu mwanga, umpe Yesu maisha yako. Maana wanakwambia it is better to be born again now and die then you meet God, or you don't get born again then you go meet God. Alafu unaanza kujiuliza kumbe Mungu yupo. Bora, yani mimi nadhani bora uokoke, maana upungukie chochote, maisha yako hayabadiliki.
Kabisa.
Yani hauwi mweupe au mweusi, unakuwa hivyo hivyo, ila moyo wako ndo unakuwa umegeuzwa. So mimi namshauri mtu ataye kubali akubali, lakini maneno yangu haya Bwana Jacktan, siku ambayo mbingu zinafunguka na unamwona mfalme wa amani mwana wa Adamu anashuka kwenye mawingu na malaika zake, anasema wale wote watayenionea haya mimi nami nitaonea haya mbele za babangu na malaika zake. So mimi neno langu nini? Nataka hela? Hapana. Namtaka tu mtu mmoja atasikia ujumbe huu aokoke, ampe Yesu maisha yake. Kimbilia kanisani, tafuta kanisa la kiroho, kaa chini ya mtu wa Mungu akufundishe popote duniani.
Sawa sawa. Na kwa wale ambao ni kama wanaelewa hivi lakini bado wana mashaka ama wana sita sita, wanarudi nyuma, unawaambia nini?
Wana sita sita. Unahitaji kufahamu kitu kimoja. Biblia inasema baridi au moto, hamna vuguvugu. So fanya maamuzi yaliyo sahihi, kwa sababu katika kusita sita unahitaji kufahamu shetani ndo anachukua advantage ya mioyo yetu. Mungu, Bwana Jacktan hajakuita kwa kubabaisha au kubahatisha. Wakati Yesu alivyokuwa anautoa uhai wake kwenye ule msalaba miaka 2019 iliyopita, alikuwa na uhakika na kitu anachofanya. So wokovu ni kuwa na uhakika. Ndio maana inasema ukikiri kwa kinywa chako na kuamini moyoni mwako kwamba Yesu ni Bwana, nawe umeokoka. Kwa kusitasita haitomfikisha mtu. Ni kama vile maisha yetu ya kawaida. Ukiwa una sita sita kufanya biashara, huwezi kufanikiwa kwenye hiyo biashara. So bora uamue kuifanya tu. Mimi nadhani fanya maamuzi yaliyo sahihi mwanadamu, kimbilie Yesu. Ndio maana nimesemaje Bwana Jacktan, hatufaidiki chochote. Ukiangalia hamna madola yanayotoka mahali popote, bali tupo hapa kutangaza Injili. So mimi namtia moyo mtu ampe Yesu maisha yake, atafute kanisa lolote duniani la kiroho ila ambalo lina misingi ya kibiblia, akae hapo.
Sawa sawa. Na kwa wale ambao wamefuatilia, wametazama, wameelewa, lakini wamepata hofu ama wanashindwa sasa kuelewa wafanye nini. Wamekubali ujumbe lakini wanashindwa sasa tufanye nini? Una kitu gani cha kuwaeleza?
Kitu cha kwanza ni kwamba nia inaanzaga ndani. Yaani kuwa na nia ndani ya unajua tunaweza tukasema ana hofu, lakini hiyo hofu, je, unamhofia Mungu au una hofu ya haya sijui kuna shetani na nini? So hofu yako ilengee kwa Mungu, muogope Mungu. Biblia inasema hofu ya Mungu, kuwa na hofu ya Mungu ndio mwanzo wa hekima. Kwa hiyo hofu iwe ni ya Mungu. Na ukiwa na hofu ya Mungu basi unaelekea kwenye mahali pazuri, maana ndio umekuwa na hekima.
So mimi nakutia moyo kwamba hiyo hofu ambayo umeipata, kama ni ipo kweli ya Mungu, naogopa na hey, Yesu anarudi nini, basi tafuta mahali ambapo utaenda kujinyenyekeza kwenye madhabahu ya Yesu Kristo. Mtu mmoja atauliza swali, Bwana Jacktan, madhabahu hiyo nitajuaje hii ni madhabahu kweli ya Mungu?
Naam.
Now hapo ndipo anahitajika mtu ambaye anaitwa Roho Mtakatifu. Hauwezi ukajua madhabahu hii ni feki au sio feki kwa mtazamo wa kibinadamu. So utapookoka, msii sana Mungu akupe mwongozo kwa uwezo wake wa Roho Mtakatifu wapi kwa kwenda kukaa.
Sawa. Tueleze kidogo kuhusiana na wewe kwa sasa. Ulituambia hapo mwanzoni kwamba kwa sasa ni nabii.
Ndio.
Unaweza ukatueleza huduma yako unaifanyia wapi na inaendeleaje kwa ujumla?
Mimi niko Dar es Salaam na huduma yangu iko hapa hapa Dar es Salaam, mahali panaitwa Sinza Kilimani, njia mpya ya Wachina ile ambayo inaelekea Big Brother kutoka kwenye Sinza Darajani. Kwa wale ambao hapo Sinza au hapo Dar es Salaam wataelewa, iko Sinza Kilimani, na tunafanya huduma kwa wiki mara 4. Tuna Alhamis, tuna Jumanne jioni saa 10, tuna Alhamis jioni saa 10. Ijumaa tuna darasa la watu wachache ambao nawafundisha mambo ya kama haya ya sirini sasa ya kiroho ambayo yako deep, na Jumapili saa 4 asubuhi tuna ibada. Kwa hiyo mimi nipo Dar es Salaam na YouTube channel yangu. Kwa yule mtu ambaye anataka kujua zaidi inaitwa Prophet David Richard, Instagram Prophet David Richard, Facebook kote. Kwa kuna unataka connect, karibu sana na Mungu awabariki sana.
Sawa. Na tunafahamu kwamba kuna huduma nyingi, karama za Roho Mtakatifu. Lakini wewe umesema kwamba ni nabii. Pengine unaweza ukatukumbusha ilikuwaje ama ilikuwa lini ambapo ulifahamu kwamba hiyo ndio karama ambayo wewe umeweza kupewa?
Ile siku ambayo nilichukuliwa na malaika wa Mungu nikapelekwa angani kama nilivyoanza mwanzo, ile ndo siku ambayo nilijua mimi ni nabii kiuhakika kabisa. Ukiangalia shuhuda yetu ilivyoanza kule mwanzo, ilikuwa tarehe mwezi wa 3 2015. Nilijikuta niko angani, nikakutana na malaika ambao alikuwa na kile kibakuli na ndani yake kulikuwa kuna kitu kama mafuta wa asali mazito, kwa sababu kilikuwa hakina ladha kinywani mwangu. Siwezi kujua ilikuwa mafuta, ila ilikuwa tasteless, haina ladha. Siku ile ndo aliniambia kabisa Mungu anaingia agano na wewe na anakufanya kuwa nabii wa mataifa katika kizazi hiki. Kwa kuanzia siku ile nilijua, na kuanzia siku ile ndo nilikwambia nilikuwa nimwangalia mtu naelewa vitu vingi sana. Kana uelewa tofauti kidogo na mwanadamu wa kawaida.
Sawa. Hebu sasa umuongoze yule ambaye anatazama, anasema kweli amekubali kumpatia Yesu maisha, lakini sasa anatamani sasa kuanzia leo aweze kubadilisha njia zake kupitia ushuhuda huu.
Ndio.
Karibu sana.
Popote ulipo, nataka nikutie moyo kwamba hili ni fungu jema unalolichagua. Hakuna mtu aliyomchagua Yesu na akapata hasara. Nakumbuka sisi hatupo duniani, tunapita tu. Sisi ni wapita njia duniani. Hivyo unafahamu ya kwamba mtihani mkubwa wa mwanadamu sio kusoma, kufanya kazi au kufanya biashara, kuoa au kuolewa, alafu kufa. Mtihani mkubwa wa mwanadamu kiuhalisia, ukikaa sasa hivi ukajiuliza, mtihani mkubwa wa maisha yangu ni nini? Ni wapi unapoenda kuishi baada ya maisha haya? Kwa sababu kumbuka, hayo maisha unaenda kuishi baada ya maisha haya duniani ni maisha ya milele. Mwana wa Mungu, neno milele ni milele. Milele ni baada ya miaka bilioni 1 bado milele inaendelea. Yaani milele haishi. Eternity inaitwa. Ni miaka, ni hebu imagine yule tajiri katika kitabu cha Luka ambaye alitupwa kuzimu na yule Lazaro ambaye aliingia kwenye kifua cha Ibrahimu. Yule tajiri aliyokuwepo akamwambia Ibrahimu, mwagize Lazaro achovye kidole chake aniletee tonye la maji ninywe. Yule tajiri mpaka leo Bwana Jacktan yupo kule tangia enzi za Ibrahimu. Sasa kuna mtu ananiangalia hapa anasema labda sawa, lakini yule aliyoamini naomba nimuongoze sala ya toba. Lakini sala ya toba sio mwisho wa hii kitu, ni jinsi unavyoenda kuishi baada ya hii sala ya toba. Hakuna mahusiano bila mawasiliano. Nikiwa namaanisha uwezi ukasema nampenda Mungu kama hauna ushirika mzuri wa mawasiliano, nikiwa namaanisha kwenye maombi na kutafuta uso wa Mungu vizuri.
Unahitaji kujua Biblia imesema utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na mengine yote mtazidishiwa. Tangia enzi za Yohana Mbatizaji, ufalme wa Mungu hutekwa na wenye nguvu, nao wenye nguvu huuteka. Biblia, kwenye mbinguni hakutoingia kilicho kinyonge. Hapo ulipo naomba uinamishe kichwa chako. Sema, Bwana Yesu, niko mbele zako. Jioni ya leo ninasujudu mbele zako. Nimesikia neno lako. Nimeamini moyoni mwangu na ninakiri kwa kinywa changu kwamba wewe Yesu Kristo hakika ni mfalme, na wewe ulikufa kwa ajili ya uovu wangu. Ulimwaga damu yako kwa ondoleo la dhambi zangu. Naomba unirehemu na unisamehe maovu yangu yote. Tangia ile siku ambayo nilizaliwa mpaka siku ya leo, ukayasamehe maovu yangu na kuniondolea dhambi zangu. Ninatubu uovu wangu wote. Ninakusihi uliandike jina langu kwenye kitabu chako cha uzima, e Bwana. Kwa maana Biblia inasema hakuna mtu atayeingia mbinguni pasipokuwa jina lake limeandikwa kwenye kile kitabu cha uzima. Kuanzia leo ninakusihi unipe Roho wako Mtakatifu aniongoze. Unitie nguvu katika wokovu wangu na unifundishe njia iliyo salama, e Bwana. Roho wa Mungu, tawala moyo wangu na maisha yangu. Baba, achilia malaika usiku wa leo au wakati huu. Achilia malaika watayeniongoza na kunipigania vita zangu katika jina la Yesu. Yesu Kristo, ukaniweke mbali na yule mwovu na hila zake zote. Ukanisaidie kushinda vishawishi vyote na uovu wote katika jina la Yesu. Kuanzia leo ninakiri kwamba Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, na ninaamini moyoni mwangu kwamba Yesu ni mfalme wa amani. Katika jina la Yesu Kristo, amen. Hakika nakwambia umeokoka. Tafuta kanisa ambalo litakupa mwongozo mzuri wa kiroho. Ongea na Roho wa Mungu, ingia kwenye maombi, mwambie Baba nielekeze, na Mungu atakuwa mwaminifu, atakuelekeza. Jina langu naitwa David Richard. Nakupenda sana na ninatumai tutakuja kukutana siku moja mbinguni na utanipa shuhuda yako baada ya maombi haya niliyofanya siku ya leo juu ya maisha yako, katika jina la Yesu.
Amina. Barikiwe sana mtumishi wa Mungu. Pengine kwa wale ambao wangependa kuwasiliana na wewe zaidi, unapatikanaje? Wanaweza kukupataje?
Instagram Prophet David Richard, maelekezo yote hapo pale. Yeah, ingia tu Instagram Prophet David Richard utapata kila kitu pale. So kila mtu yoyote yuko karibu atapata maelekezo mazuri tu.
Amina.
Amen.
Naam, namna hiyo mtazamaji pamoja na wewe msikilizaji mpendwa ambao umeweza kufuatilia tangu mwanzo hadi sasa, nikushukuru sana kwa kuweza kufuatilia kipindi hiki cha ushuhuda. Bila shaka utakuwa umebarikiwa na kile ambacho mtumishi wa Mungu ameweza kukieleza hapa. Hakika ameeleza mengi, lakini pia bila shaka na wewe utakuwa umebarikiwa ama umefaidi kupata vitu vingi ambavyo vimeweza kuelezwa hapa. Kikubwa zaidi ni kutie moyo na uendelee kutufuatilia, lakini pia kubwa zaidi uendelee kufuatilia watumishi mbalimbali wa Mungu. Usisite kuendelea kuitafuta kweli, kutafuta injili inapohubiriwa, ili uendelee kuimarika kiroho zaidi, kama ambavyo watumishi wa Mungu wanazidi kutusisitiza kwamba siku zimeisha, siku ni chache sana, tuzidi kutafuta kweli na hakika tutaweza kubarikiwa na kuokolewa. Mimi ni Jacktan Msafiri, asante sana kwa kuweza kuwa nasi na nikualike kwa wakati mwingine tukutane. Lakini pia kama una ushuhuda usisite kunitafuta kupitia nambari zangu za simu ambazo nimekuwa nikizitaja siku zote. Tumia hizo nambari kwa ajili ya kunipata kama una ushuhuda, tuwasiliane ili uweze kutoa ushuhuda wako pia, na Mwenyezi Mungu atakubariki sana. Namba ni zile zile 0766294335 pamoja na 0784074462. Uwe na siku njema na tukutane wakati mwingine panapo majaliwa. Bye bye.